Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa na hii leo bwana inamhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize anaendelea kufanya mazito na nadhani kitu ambacho tunakiona ni kwamba ni feedback ambazo tunaziona live kabisa kwamba Harmonize bwana anarudisha majibu kwa kila kitu ambacho Diamond anakifanya. Yaani kama umeangalia vizuri basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba Diamond bwana amemleta Koffi Olomide na wameenda kufanya video shoot huko Vingunguti Uswahilini kwenye matope na mabanda ya samaki. Hicho ndo kitu ambacho tumekiona kwamba Diamond bwana ameenda kufanya show, ameenda kushoot video na Koffi Uswahilini huko katika mabanda ya samaki, matope ni mengi na nini. Sasa huku Harmonize naye pia tunafahamu kwamba alirudi hapa Tanzania juzi tu, na alivyorudi tukaona kwamba watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba nini kinafuata. Walidhania kwamba Harmonize ataanza kufanya mbwembwe kiki na nini na za hapa na pale, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa. Ni kwamba Harmonize amekaa Dar es Salaam kwa muda wa siku moja tu, then the next day Harmonize amekwea pipa na kwenda South Africa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa ni kwamba Harmonize bwana yuko South Africa, na kitu ambacho kimempeleka Harmonize South Africa bwana si kingine bali ni kwenda kufanya video shoot. Wakati Diamond anashuti Vingunguti, Harmonize yeye anashuti South Africa. Umeona bwana, eh? Na kama unavyoona hapo, hiyo ndo behind the scene wakati Harmonize anafanya mambo yake katika swala zima la kushuti video huko South. Hizo ndo video ambazo zimesambaa za behind the scene ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa anashoot. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na nataka hapa usikilize kidogo moment ilivyokuwa wakati wa kushuti hiyo video. Nataka usikilize hapa moment kidogo ilivyokuwa wakati Harmonize anashuti video huko South Africa.
You need him to move closer to the. Okay, do you want him right here or do you need him to move further back? Because it'll be easier to get the reflection if he's further back. You need him to move closer to the. Okay, do you want him right here or do you need him to move further back? Because it'll be easier to get the reflection if he's further back.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, na kuna page tofauti tofauti huko mitandaoni zimeripoti kuhusiana na hiyo. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba Konde Boy Harmonize yuko zake Afrika ya Kusini, anapambania kombe. Star huyo alirudi Tanzania na kukaa masaa kadhaa tu akitokea Marekani. Cha kushangaza ni kwamba ameshaanza kushuti video za nyimbo zake kwa Madiba huko South Africa. Kwa hiyo ni kwamba jamaa amekaa hapa masaa machache, then the next day akabounce kwenda South Africa kwa ajili ya kwenda kushuti video. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize bwana yuko huko South Africa kwa ajili ya music video shooting, ambapo kama unakumbuka vizuri kuna video nyingine tatu ambazo ameshazishuti Marekani, hii nyingine ameenda kushuti South Africa. So kazi zinaendelea. Kuna page nyingine hapa ameripoti amesema kwamba Makonde anaandaa mabalaa huko South Africa. Okay. Huku tena kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, huu ni wakati wa kupambana. Tukutane kwenye mavuno. Umeona bwana, hayo ni maneno ambayo wadau wanasema baada ya kuonekana Harmonize akiwa yuko South Africa kule kwa ajili ya kushoot. At that time ni kwamba huku Bongo kama nilivyokuambia ni kwamba Diamond yuko kwenye matope anashoot. Sorry. Naomba mnisamehe kidogo hapo bwana, lakini ni kitu ambacho kinafurahisha kidogo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba huyu jamaa anapambana. Hiyo ni moja kati ya comment ambazo zimejitokeza, anaitwa Revadon Tweve ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba magari Bongo, amesema kwamba bwana ni muda wa Konde kutisha sasa hivi Simba atasubiri sana mpaka kuja kuachia kazi nyingine. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba wakati mwingine wanakuaga wahenga, wengine wanapiga kazi. Okay, wakati wengine wanakuwa wahenga, wengine wanapiga kazi. Huyo ni Paul Makila amekuja kuandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba jamaa anapambana kweli kweli, amerudi Tanzania juzi na leo hii yuko South Africa kwa ajili ya kushuti video. Ya, hizo ni comment za wadau wakiwa wame notice hii issue, work ethic ya Harmonize inaonekana iko juu sana kutokana na kwamba angekuwa ni msanii au angekuwa ni mtu mwingine angesema kwamba okay, nimetoka kufanya show nyingi tu huko Marekani, Australia nini na UK huko, ngoja nipumzike. Lakini hapana, Harmonize hajapumzika wala nini, amebounce kwenda South kushoot video. Unaona bwana? So nahisi kwamba management sasa imeanza kuwa serious zaidi na kijana huyu. Kijana anaonekana kweli anafanya kazi sasa hivi. Okay, kuna mtu hapa anaitwa AGP Studio anasema kwamba ile ya Zanzibar mlisifia sana, lakini ilipotoka ilikuwa ni ya kawaida. Kwa mtu anasema kwamba usikuta na shuti tangazo la mavazi, nyie mnasema kwamba ni video ya nyimbo. Kwa mtu anasema naona thread wanakufollow tu. Okay, kwa mtu anasema bwana ajiandae sana. Kwa mtu anasema mimi naona Okay. Haya, kwa ndio unasema okay, jamaa anafanya vizuri, aendelee kukomaa hivyo hivyo, asibweteke wala kuridhika na mafanikio aliyokuwa nayo. Umeona? Kwa ndio unasema huyu ndo mwamba mwenye ahadi za kweli kwa mashabiki wake. Huyu anaitwa Dalali Kinondoni ameandika hivyo kwamba Harmonize ndo mwamba mwenye ahadi za kweli kwa mashabiki wake. Anasema kwamba kuna mtu hapa anaitwa Walter TZ anasema kwamba jamaa anatafuta maokoto, msije mkafikiria kwamba anapenda anachokifanya, anatafuta fedha. Okay. Redon Treve naye pia amesema kwamba noma sana. Maona hiyo ni moja kati ya comment ambazo pia zimejitokeza baada ya kuonekana Harmonize ana shoot video huko South Africa. Hii ilikuwa ni tendency ambayo ilikuwa inafanyikaga sana zamani. Kama nakumbuka vizuri ni kwamba zamani ili msanii aonekane kwamba ameshoot video kali lazima aende akashutie South Africa, lakini this time around katika miaka kama 4 hivi hapa kati ni kwamba madirector wamekuwa wakali pia hapa hapa Tanzania na watu wengi sana wamekuwa wakishoot video zao hapa hapa Bongo, lakini still bado kuna baadhi ya wasanii wanatafuta quality zaidi, wanatafuta baadhi ya locations ambazo hazijazoeleka ili kuleta utofauti wa kazi zao, na pia vile vile wanatafuta baadhi ya madirector pamoja na watu ambao wanaweza waka influence mambo mengine tofauti katika video zao. So wengi sana bado wanaendelea kushuti South Africa. Lakini pia kitu kingine ambacho nimenotice kuhusiana na sababu ya wasanii kwenda kushuti video South Africa ni kutokana na miundombinu, kwamba msanii akienda kushuti video South Africa it means kwamba anapewa ulinzi, anapewa nafasi ya kushuti kama ni location fulani. Labda alisema kama kwa mfano kama kuna kipindi Diamond alishazungumziaga hii akasema kwamba wakati wanaenda kushuti na Harmonize way back before walikuwa wanataka kushuti video yao darajani. It means kwamba walipewa maaskari na pia vile vile watu walizuiwa wasipite katika ile daraja kwa muda wote ambao wao walikuwa wanashuti. Hii ni inaonyesha kabisa jinsi gani South Africa wameweka kipaumbele zaidi kwenye kazi za sanaa kwa ajili ya kutangaza nchi yao na kuongeza pato la nchi kwa kupitia upande wa hizo sanaa kama hivi mambo ya haya ya mziki. So ndio maana watu wengi sana wanakuaga wana prefer kwenda kushuti South Africa, tofauti kidogo na hapa Bongo. Sidhani kama kuna hiyo michongo ya kwamba eti watu wasipite katika daraja labda la Salenda au daraja hili jipya ambalo limejengwa juzi au la Mwalimu Nyerere kule, kwamba watu wasipite kwa muda kwa sababu msanii fulani, yani labda kama Diamond au Harmonize anashoot video. Hiyo issue kidogo hapa Bongo imekuwa haipo. So wengi sana wana prefer kwenda kushoot South Africa kutokana na hizo preferential treatment ambazo wanapewa, yani wanapewa kama nafasi fulani hivi za upendeleo huko South Africa. So hiyo ndo sababu moja wapo kubwa sana. Lakini ukizungumzia issue ya vifaa, location na madirector wakali hapa Bongo pia wapo, tutaona wakina Ivan Hanscana na wengine wengi tu hapa Bongo wanafanya vizuri sana. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue ya Harmonize kurudi Tanzania, akakaa siku moja tu, alivyorudi akakaa masaa machache then akakwea tena pipa kwenda South Africa kwenda kushuti? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.